Akiongea na Al Jazeera wakati wa maandamano karibu na Knesset huko West Jerusalem Jumatatu leo asubuhi, mwandamanaji Ba Pakula alisema Benjamin Netanyahu lazima arudi nyumbani. Marekebisho haya ya mahakama lazima yakome, lazima yatupiliwe mbali na kutozungumzwa tena, Pakula alisema. Tumekuwa tukiona katika siku chache zilizopita kwamba mtu ambaye ana jukumu la kuruhusu kundi hili la watu wenye msimamo mkali kujaribu kuigeuza Israel kuwa udikteta ni Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu lazima aende nyumbani. Anawajibika kwa kile tunachokiona. Anawajibika kwa kuzorota kwa ustawi wa jamii na kwa shida tunazoziona sasa. Aliendelea na kuongeza kwamba Netanyahu anajaribu kufanya mambo kuwa mabaya zaidi. Marekebisho hayo yanayolalamikiwa ni ya kuipa serikali kuu udhibiti kamili wa kamati inayoteua majaji. Vile vile itafanya kuwa vigumu kwa mahakama kumuondoa kiongozi anayetajwa kuwa hafai kushika wadhifa huo, jambo ambalo limewakasirisha wengi wanaoliona hilo kwa maslahi ya kiongozi wa sasa Benjamin Netanyahu, ambaye anakabiliwa na kesi ya ufisadi inayoendelea. Bwana Netanyahu anasema mageuzi hayo yameundwa ili kukomesha mahakama kuzidi uwezo wao na kwamba yalipigiwa kura na umma katika uchaguzi uliopita. Baada ya kuandamana nje ya nyumba ya Bwana Netanyahu, waandamanaji hao wengi wakipeperusha bendera za Israel na viungu vya kugonga na sufuria. Kisha walikwepa vikosi vya polisi kufika katika bunge la Israel Knesset. Mfanyakazi mmoja wa serikali aliambia BBC kwamba alihisi Bwana Netanyahu alivuka kila mstari tulionao kama nchi ya kidemokrasia. Tunatetea sehemu ya mwisho ya demokrasia tulionayo na siweze kulala kwa njia hii, siweze kufanya chochote hadi tuache ujinga huu, alisema.